إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أحبابي في الله، الخوف من الله سمة المؤمنين وآية المتقين. الخوف من الله دليل على كمال الإيمان وحسن الإسلام وصفاء القلب وطهارة النفس. Ndugu zangu katika imani, katika maisha yetu ambayo tunayoishi, tunatakiwa tuishi na kwenda mbio katika ulimwengu wetu, lakini tuwe ndani ya nyoyo zetu tuna alkhawfun min aluqufi baina yaday Allah, tuwe tuna hofu kwamba iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna ambacho kitatuokoa na kisimamo hicho isipokuwa ni matendo yetu mema tuliyoyatanguliza kwa ajili ya akhira. Ndugu zangu katika imani, alkhawfu min Allah, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, simatul mu'minin, ndiyo alama na sifa ya waumini, wa ayatul muttaqin, na ndiyo dalili ya wale wacha Mungu. Hofu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala dalilun ala kamali iman, ni dalili juu ya ukamilifu wa imani zetu, wa husnul islam, na Uislamu wetu kuwa ni Uislamu ulio mzuri. Hatuwezi kusifika kwamba ni watu wenye imani iliyo kamili na ni watu wazuri katika Uislamu wetu ikiwa hatuna hofu kwamba iko siku ambayo tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ni sababu ya kuzitakasa nyoyo zetu na kuweza kupata yakini ndani ya mioyo yetu.
Idha sakana alkhawfu min Allah fi alqalb, hofu ikiwa imo ndani ya nyoyo zetu, ahraka mawadhi'a ash-shahawat fi, hofu ile itachoma, itaangamiza kila chembe ya shahawa, ya matamaniwa, ya matashi ya nafsi, yatakuwa ni yenye kuteketea ndani ya moyo, kwa sababu tunajua iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah. Pamoja sifa ya mu'min ni kuishi baina al-khawf war-raja, aishi kati ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa mwisho wake, lakini pia aishi akiwa na matumaini. Hii ni sifa ya kila mu'min ambaye ni wa kweli, aishi katika hali hiyo. Lakini tunapoishi na tukijua kwamba iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutakuwa na sababu ya kufanya kwa ajili ya kujiandaa na siku hiyo, na ya kuyafanya ni yale ambayo itakuwa ni zawadi yetu kwa ajili ya kutufaa kesho akhera. Maisha yetu yote tunayoishi, tuishi kwa ajili ya Allah. Biashara zetu, miamala yetu yote tunayoifanya, tuifanye kwa ajili ya Allah, na tukiwa na matumaini kwamba tunayoyafanya ni ibada, kwa sababu ibada ni maisha ya mwanadamu yote anayoishi katika ulimwengu huu. Ibada ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal, ni kila anachokipenda Allah na anachokiridhia, iwe ni katika kauli, ni katika matendo, tuyatende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara zetu tumtangulize mbele Allah, tusitangulize matashi ya nafsi, kwa sababu tunajua hili tunalolifanya tunalifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, na Allah atulipe kwa hilo. Leo ikiwa katika mafundisho ya dini yetu mtu anapotoka kwa nia ya kwamba naenda kutafuta riziki ili niwalishe familia yangu, ahali wangu na wale ambao wote wananitegemea mimi, basi mtu huyo atahesabiwa yuko katika ibada. Kwa hiyo tukitoka katika majumba yetu, ile bismillah tawakkaltu ala Allah iwe ni kwamba kila tunachokifanya tunaandikiwa ni katika ibada, na tunalolifanya tulifanya tukihakikisha kwamba hili tutalipwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahbabi fillah, alkhawfu min Allah mata qalla fi alqulub adhlamat, hofu ya Allah ikiwa ni chache ndani ya nyoyo, basi inageuka ukaufanya ule moyo ukawa unagiza, kwa sababu hauna hofu ya Allah. Thumma qasat wa tahajjarat, kisha moyo ule ule unakuwa mgumu na unakuwa ni kama jiwe, kama Allah alivyosifia, fahiya kalhijara au ashadd qaswa. Fahiya kalhijara, moyo huo utakuwa kama jiwe au utakuwa ni mgumu zaidi ya jiwe. Hinama tusbihu quluban ghulfa, nyoyo zikiamka asubuhi zikiwa zimejisahau, la tuharrikuha almawaid, nyoyo ambazo hazitikisiki, hazitikishwi na mauidha, wala tanfauha dhikra, wala hazinufaishi na ukumbusho wa aina yoyote, basi nyoyo hizo zitakuwa ni nyoyo mbaya. Illa man rahima Allah fa anqadhahu biislahi qalbihi, ila yule ambaye Allah amemhurumia, amemrahamu, Akaitengeneza nyoyo zake katika mambo ya kheri. Ndugu zangu katika imani, alkhawfu min aluqufi biyadillah, tukae tukiwa tuna hofu ya kuogopa kwamba iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu ya kumwogopa Allah, ndugu zangu katika imani, shajaratun tayyiba, ni kama vile ni mti ulio mzuri, mti ambao ni mzuri. Idha nabata asluha fil qalb, ile asli ya mti ule wa hofu ikiwa umemea umeota ndani ya nyoyo zetu, imtaddat furu'uha ila aljawarih, yale matawi yake yanakwenda mpaka kwenye viungo vingine. Hofu ikiwa ndani ya moyo, basi hata mkono utaogopa, utaogopa kutoa rushwa, kuchukua rushwa, kuiba, kuchukua kisicho chako, kushika kisicho chako. Kwa nini? Kwa sababu moyo tayari umeshakuwa ni mzuri. Alkhawfu min Allah jalla wa ala shajaratun tayyiba, kumuogopa Allah ndani ya nyoyo zetu ni mti ulio mzuri. Idha nabata asluha fil qalb, mashina yake yakiota ndani ya moyo, imtaddat furu'uha ila aljawarih, basi matawi yake yale yote yanakwenda kwenye viungo vingine naambukiza. Na ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala inna fil qalbi mudgha, hakika katika moyo kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kikiwa kizuri, kikiwa kimetengemaa, salahat aljasad kullah, mwili wote utatengemaa. Wa idha fasadat fasadat aljasad kullah, na kiwa kimeharibika basi mwili wote utakuwa umeharibika. Ala wahiya alqalb, Mtume akasema ni moyo. Kwa hiyo moyo ni kama mti ulio mzuri, ukiota mti ule ndani ya moyo kwa uzuri, utaambukiza katika viungo vingine. Ndugu zangu katika imani, hofu ya kumwogopa Allah huwa inazalishwa kwa kuyafanya yaliyo mema, kwa kufanya taa na kujiepusha na maksiya. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu malaika kuwa wao wana sifa ya kuogopa, ya kumwogopa Allah. Akatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, yakhafuna rabbahum, malaika wanamuogopa Mola wao. Yakhafuna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, min fawqihim, ambaye yuko juu yao. Malaika wako juu, lakini wanamuogopa Allah. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatenda yale walioamrishwa kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu iko ndani ya mioyo yao. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu amewasifu manabii kwa hofu vile vile pale Allah alipotuambia alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao wanaofikisha ujumbe wa Allah ambao ni mitume, wayakhshawnahu, na wanamuogopa yeye Allah peke yake, wala yakhshawna ahadan illa Allah, hawamuogopi yoyote kiumbe chochote zaidi ya Allah. Ndani ya moyo wao ndio wametulia. Wakafa billahi hasiba, anatosha Allah kuwa yeye ndiyo muhisabuji wa matendo yetu na nafsi zetu. Wattaqullaha ibadallah, tumche Allah. Waalamu anna alkhawfa min Allah, na tujue kwamba hofu ya kumwogopa Allah huwa aqwa asbabi salah, ndiyo moja ya njia ya kutufanya sisi tufaulu, wal islah, na ndiyo njia ya kutengeneza. Ikiwa ndani ya moyo wako kuna hofu, utakuwa vile vile na hofu Kumuona mwingine hayuko sawa ukamwacha, utatengeneza. Wa afdalu turuq taqwa, na hofu ndiyo moja ya njia nzuri za uchamungu, wanajah, na kuweza kufaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waumini kwa kuwaambia waliman khafa maqama rabbih jannatani, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuogopa kusimamishwa kwake mbele ya Allah akaacha maasiya, Allah atamlipa pepo. Wafasiri wakasema ilipotajwa jannatan, wengine wakasema ni jannatul khuldi wa jannatul naim, wengine wakasema ni jannatul firdausi. Yani wakatuona kwamba atapewa pawa ambalo hajapewa yoyote. Lakini kwa nini kapewa? Kwa sababu aliishi kwa hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na aliishi katika hofu kwamba iko siku atasimamishwa mbele ya Allah. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, yule atakayeogopa kwamba atasimamishwa siku ya kiyama mbele ya Mola wake, Allah atamruzuku pepo. Na siku ya kiyama tunajua ni yaumun muhiba, ni siku nzito. Wa halu nnasi fihi halun asiba, hali ya watu ni hali mbaya. Ikitajwa itakuwa kama vile mtu anayesimulia hadithi wazee wetu kama anavyosema paukwa pakawa, yani vigana au ngano tu. Lakini ukiliingiza katika mizani ni jambo kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyolifasiri. Yaqumu nnas, Mtume anasema yaqumu nnas lirabbil alamin, watasimama watu mbele ya Allah hatta yaghiba ahaduhum, mpaka mmoja wao atazama fi rashahi, katika jasho lake, ila ansafi udhunaihi, litafika mpaka kwenye masikio yake huko. Jasho limejaa ni kama maji mpaka kwenye masikio yako limekujaa. Siku ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna mimman khafak, Allah tujalie katika wale tunaomuogopa, wattaqak, na tunayekucha kwa kukuheshimu na kukuogopa na kukutii, wattabaa ridak, na utujalie katika wale wenye kufuata radhi zako. Ibadallah, aqulu qawli hadha wastaghfirullah fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ala wa'lamu anna haqiqata al-khawfi min Allah hiya ta'dhimu maharimillah. Tujue ndugu zangu katika imani, hofu ya kweli ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyaheshimu yale ambayo Allah aliyoyaharamisha, kuto kuyakurubia. Ibn al-Qayyim rahimahullah anatuambia al-khawfu al-mahmud as-sadiq, hofu ya kweli inayokubalika, ma hala baina sahibihi wa baina maharimillah, ni ile inayomzuia mtu kati yake yeye na kuyaendea Allah aliyoyaharamisha. Hii ndiyo hofu ya kweli. Fa idha tajawaza dhalik khifa minhu al-ya's, akichupa mpaka katika hayo, basi hakuna itakachokuja kwake ila ni kukata tamaa. Basi kwa nini? Kwa sababu Ameshindwa kujizuia kati yake yeye na kati ya yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo dalili ya hofu. Hili ni la haramu, unaogopa hata kulikaribia. Kwa nini? Unaogopa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haya ni mambo aliyoharamisha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema al-khawfu al-mahmud ma hajazaka an maharimillah, hofu ya kweli inayokubalika ni ile inayokuzuia wewe na yale yaliyoharamisha Allah. Ibn al-Jawzi rahimahullah anatuambia, man alima adhamata al-ilah, yule atakayejua ukubwa wa Allah, zada wajaluhu, hofu yake inazidi. Wa man khafa niqama rabbih, na yule mwenye kuogopa adhabu ya Mola wake, hasuna amalu, matendo yake yatakuwa ni mazuri siku zote. Falkhawfu yastakhriju daa albatala, hofu inamtoa mtu katika maradhi ya uvivu. Wayashfihi, na inamponya kwa sababu atafanya yaliyo ya kheri. Ahbabu fillah, Ibn al-Qayyim anatuambia vile vile, kullama kana al-abdu billahi a'lam, kila mja akiwa yuko karibu zaidi na Allah kumjua, kana lahu akhwaf, ndiyo anamuogopa zaidi. Tumjue Allah, tusome tuweze kumjua Allah, ukubwa wake, yapi anayataka afanyiwe na yapi hayataki. Tukifanya hivyo tutakuwa sisi ni katika wale ambao ni wacha Mungu wa kikweli kweli. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wadhkuru Allaha al-azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala umumi ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.